Wanakutambua kama mchambuzi wa masuala ya soka.
Ndiyo.
Na mimi nakutambua hivi. Si mara yangu ya kwanza kukutana na wewe katika dimba hili. Mchezo wa leo umeutizama katika jicho la aina gani?
Jicho la tatu zaidi, na kwa maana ya mechi inayofuata.
Ndiyo.
Nilishajua kwamba tuko kwenye home ground, kwa hiyo tuna favor hiyo.
Ndiyo.
Nimeangalia mwalimu alikuja na mfumo wa 4-3-3.
Ndiyo.
Mabeki wetu akina Shabalala, Kibwana Shomari, Mwamnyeto pamoja na Jobu waliweza kucheza vizuri, lakini nyuma yao kwenye goli aliyekuwa anatetea milingoti mitatu ni Michel.
Ndiyo. Ndiyo.
Michel namuona ni mchezaji ambaye ni backup nzuri sana ya Manula kwa miaka michache ijayo. Katikati ya uwanja Mzamiru Yassin aliweza kucheza mpira vizuri, lakini pia alikosa umakini. Tunasema hakuweza kusimama kwenye ile position play yake, kukaa alipokaa mbele ya mabeki. Kuna wakati alikuwa anahama sana, kitu ambacho kilifanya Somalia kuwa na maswali mengi juu ya Stars kwenye eneo la katikati la kiungo. Waweza kutawala sana pale, wakawa wanapiga diagonal balls, hatimaye wakaweza kupata goli. Lakini pia ni sehemu ya tatu ya uwanja, kwa maana ya washambuliaji wetu Taifa Stars, tulikosa mchezaji ambaye ni creative, tunaita inside 10 au playmaker au attacking second striker au tunaita attacking striker, mtu wa kupiga pasi za mwisho, sasa pasi mpenyezo, mtu mbunifu. Zamani tulikuwa na Mwinyi Kazimoto. Hatuna sasa hivi wachezaji kama hao kwenye timu ya taifa wanaweza kupiga pasi za mwisho kuweza kuwasaidia washambuliaji kupata goli. Kwa hiyo mechi inayokuja, kwa maana kwamba naitazama mechi ijayo kwa jicho la tatu, tunahitaji mchezaji namba 10 mzuri, mbunifu wa kuweza kuwasaidia washambuliaji tupate magoli dhidi ya Uganda. Yanga wangekuwa na utamaduni wa kuwatafutia wachezaji timu au kuwaachia mapema, hata Msuva asingeenda Uarabuni, angewahi mapema kwenda Ulaya. Yanga wajitahidi wamtafutie Faisal Salum wakala wa kuweza kumpeleka mbele ya Afrika, tuweze kumuona kwenye vioo vya mbele. Ni mchezaji ambaye tunasema versatile, anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 6. Pasi zake nyingi ni accuracy, ana mwili wa mpira, ana nguvu, anaweza kushambulia vizuri sana. Conversion rate yake ni nzuri, anaweza kudribble kutoka katikati ya uwanja, ana dribble 2 3, anapiga tunaita inside low shot au tunaita heavy missile, mipira mirefu yenye nguvu kuelekea kwenye eneo la goli. Conversion rate yake ni mara nyingi kwa maana ya magoli yake mengi ni nje ya 18, ni mara chache sana kufunga ndani ya 18. Ni mchezaji ambaye ni kama anapata wakala anafaa kucheza ligi kama Ubelgiji, awafuate wenzake akina Kevin John, lakini pia na akina nani Novatus Dismas, juzi nimeona amecheza mpaka dakika 88, lakini pia angeenda hata Ufaransa. Kwa hiyo mtu kama Zahera yuko pale kwenye timu ya Yanga, kwenye naona ni mshauri kwenye timu ya wanawake na timu ya vijana, anafahamiana na watu wengi, ana connection na watu wa Ulaya. Ni vizuri wakamsaidia huyo kijana akaenda mbele.
Unadhani muunganiko wa Faisal Salum na Mzamiru Yassin kuelekea mechi ya Uganda inaweza ikaja na matokeo chanya pia?
Mzamiru Yassin tunaita box to box midfielder. Lakini Faisal Salum anacheza kama attacking striker au tunaita second forward au tunaita au anaweza kacheza chini, tunaita kwenye ile tunaita system ya low blocking midfielder, anaweza kucheza kama namba 6 ya chini. Kwa hiyo sasa Mzamiru Yassin akiwa ana mtu mwepesi mwenzake, ni rahisi wote kupanda na wakachelewa kushuka, au wote wakapanda mmoja akabaki, lakini akawa sio mtu wa kutoa msaada mzito. Kwa mfano tusema kama pale Simba, Tadeo Lwanga anakaa moja kwa moja nyuma. Mzamiru Yassin akimfuata Tadeo Lwanga yuko kwa ajili ya kublock na kumpa. Kwa Mzamiru Yassin anakuwa na role, ana role. Lakini sasa kama Feitoto anaweza kutembea sehemu zote, Mzamiru Yassin akatembea sehemu zote, wanapoteana. Kwa mfano angalia mechi dhidi ya Algeria hapa Taifa Stars. Walicheza wote, Mzamiru Yassin tunaona anacheza mwingi sana, anacheza mbele yake, Feitoto yuko nyuma. Baadaye Feitoto anapanda, Mzamiru Yassin anarudi nyuma. Na unakuja kuona wanakuwa bora zaidi kwenye kitu tunaita quality difference. Unapoona tunacheza na Somalia leo ni mtu wa 53 kwenye ranking za CAF. Taifa Stars ni mtu wa 38, yuko nafasi ya 38 kwenye ranking za CAF. Tunacheza na timu ambayo tunazidi uwezo pande zote. Kwa hiyo ndio maana umeona wanatawala sana, wana viwango vya hali ya juu. Lakini ukija kucheza na timu ambazo zinaujua, kwa kukutana na Nigeria au Ivory Coast, utaona hawaelewani vizuri sana.
Tukirejea kwa upande wa goalkeeper wa Taifa Stars Michel uliyemuongelea, ameonekana ni wale aina wa magolikipa ambao wakirudishiwa mipira wanapiga moja kwa moja mbele. Na wakati sasa hivi dunia inahitaji magolikipa ambao wanaweza kutuliza na wanaweza kucheza mipira, kwa mfano Ter Stegen wa Barcelona. Wewe unalizungumziaje hili kama Michel akipewa mpira anakuwa anapaparika na anapiga mbele?
Ni mchezaji ambaye kwanza bado mchanga, na kama bado mchanga kwenye wa kutetea milingoti mitatu.
Anaweza kufanya kazi ile. Kwa hiyo ni mtu wa kufundishika na kuweza kufanya makubwa zaidi ya pale. Ukiwa naye Twalib Mshery, mchezaji ambaye anakupa option mbili. Yuko vizuri kwenye 1v1 kwanza, kama ulivyosema, unaweza kumpa pasi afa akahamisha kuweza kusecure goli lake. Kwa hiyo kwa uchanga wake anajitahidi sana asifanye makosa kwenye ndani ya 18 ya eneo lake la goli. Cha pili, anaweza kupanga mabeki, anaweza kujistretch zikipigwa mipira mirefu, anapaa inside shot, mpira mirefu kwenye pembe, anapaa, anajistretch, anaweza kuzuia vizuri sana. Na ndio maana unamuona akiwa chini ya kiongozi wake Djigui Diarra kwenye timu ya Yanga, ameweza kuwa na assist akimfuata nani clean sheet, amekuwa wa pili akiwa juu ya Manula. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye naona ni matunda mazuri ya kufanya kazi kubwa sana kwa Taifa Stars ijayo.
Ushauri wako kuelekea mechi inayofuata dhidi ya Uganda?
Mwalimu inabidi amlete mtu kama Daniel Yanga ambaye ana urefu, ana nguvu, mipira ya juu ikipigwa anaweza akaipokea, alafu awepo mchezaji mwepesi chini yake kama Suleiman Sofu kuweza kupiga mashuti kwa ndani. Uganda ni wachezaji wazuri sana, wanakaba wakiwa mabeki eneo la pili katikati, eneo la tatu la uwanja wanashambulia sana. Kwa hiyo tunahitaji tusipige pasi moja kwa moja mpaka golini mechi dhidi ya Uganda. Iwe mpira wa spidi, mashuti goli, mashuti goli, siwe zipigwe mashuti ya mbali, lakini mambo ya kwenda na pasi pasi mpaka kwenye goli kama hivi nilivyoona itakuwa ni ngumu sana kuwafunga Uganda, hata kama tutawatoa na tukishindwa kuwatoa ni kwa sababu ya mfumo wa kocha, kwa sababu mfumo wa kocha wetu anaanza build up kuanzia chini kama ulivyosema kwamba kwanza ameanza build up kuanzia chini kwa kipa, anapiga pasi fupi fupi hivyo hivyo taratibu, anapiga kwenye inapigwa diagonal balls kutoka katikati mwa uwanja, mipira pembeni kwenye flanks. Kwenye flanks anapiga cross, bending balls, lakini sasa ipiga pale katikati inakosa namba 9 mrefu wa kuweza kutuliza ile mipira kumpa inside 10 ambaye yuko pale. Ndio maana nani George Mpole aweza kuchoka mapema, akamuingiza yule aliyetoka Dodoma Jiji na Nadiri, sijui Nadiri nani huyu, akawa anaweza kuchukua ile mpira anampa Kibu Dennis. Kwa hiyo tunahitaji inside 10 mzuri, tunahitaji mashuti atakayopigwa kutokea pembeni aweze kumfikia force number 9 mrefu wa kutuliza mpira ili mashuti yapigwe kwenye eneo la goli.